Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha wananchi wanaoishi maeneo yaliyotengwa na maji wanapata huduma bora ya usafiri na usafirishaji, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika ujenzi, ukarabati na ujenzi wa maegesho ya vivuko katika maeneo hayo. Wizara ya Ujenzi kupitia TEMESA imefanikiwa kukamilisha miradi ya ujenzi wa vivuko vitakavyotoa huduma katika maeneo ya Kisorya kule Bunda kwenda Rugezi Ukerewe, Bwiro hadi Bukondo kule Ukerewe, pamoja na ujenzi wa maegesho ya vivuko katika vituo vya Bwiro hadi Bukondo, Kisorya Rugezi na Bukimwi kule Ukerewe. Aidha, ujenzi wa vivuko vipya vinne umefikia katika hatua zifuatavyo: Kivuko cha Ijinga kwenda Kihangala Sengerema asilimia 90. Ujenzi wa kivuko cha Nyakaliro kwenda Kome kule Geita asilimia 91. Ujenzi wa kivuko cha Buyagu Mbalika Sengerema umefikia asilimia 90 na ujenzi wa kivuko cha Nyamisati pale Rufiji kwenda Mafia asilimia 65. Miradi mingine ni ujenzi wa maegesho ya Mayenzi Kanyinya asilimia 98, ujenzi wa Ijinga Kahangala asilimia 90, Buyagu kwenda Mbalika asilimia 68, Ilunda kwenda Luchelele Ilemela asilimia 45 na kule Mlimba kwenda Malinyi asilimia 40, Chato kwenda Kikumbaitale Zumacheli asilimia 95 na Nkome asilimia 60. Kwa upande wa miradi ya kimkakati wa vivuko, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanikiwa kufanya ukarabati mkubwa wa vivuko vifuatavyo: MV Kilombero 2 tuko asilimia 90, MV Nyerere asilimia 81, MV Magogoni asilimia 90, MV Ukara 1 asilimia 46, MV Kigamboni asilimia 45, MV Pangani 2 asilimia 58 na ukarabati wa vivuko MV Mafanikio, MV Malagarasi, MV Ukara 2 na MV Sabasaba upo katika hatua za awali za kuanza utekelezaji. Aidha, ukarabati wa vivuko MV Mwanza pamoja na boti ya uokoaji vipo katika hatua ya manunuzi.